Karibu kutazama Views Bars. Don't forget to subscribe at KiboUtalii, follow on Instagram arusha_codes.
So who's the target? You guys do understand the meaning of undercover, right?
Naitwa Quintine Abubakar Kudra, 25 years old, ni fitness trainer as well as an actor. Historia yangu sio ndefu, ni fupi kidogo. Mimi ni mzaliwa wa Arusha Kaloleni. Nimesoma shule msingi Makumbusho, sekondari nikasoma Kaloleni Sekondari. After that nilienda Tabora for high school, Milambo High School. Baada ya hapo nilichaguliwa kwenda jeshi Kigoma, Kanembwa JKT. After that nilienda College of Business Education nikasoma pale degree yangu ya kwanza ya Legal and Industrial Metrology for 3 years. Sasa hivi ninapozungumza hapa mimi ni holder wa degree ya vipimo na standardization. Yeah, mimi naamini sana katika marafiki na kuna msemo mmoja wazungu wanakuambia, "Show me your friends and I'll tell you who you are." Na mimi naamini kuanzia nilipozaliwa mpaka hapa nilipofikia ni kwa sababu ya watu ambao nilikuwa surrounded nao mpaka hapa nilipo. Na katika marafiki watatu ambao naweza nikawataja, ambao sio kwamba wengine hawaja play part katika maisha yangu, ni wengi wame play part katika maisha yangu mpaka hapa nilipofika, lakini ile swali ambalo nilijibu kidogo kwa makundi. Naweza kusema marafiki wa kwanza kabisa ni familia yangu, babangu, mamangu na ndugu zangu. They have always been there for me na naheshimu sana support walionipa. Na rafiki wa pili exclusively kabisa naweza nikasema ni girlfriend wangu, mwanamke wangu. Anajijua huko popote alipo. She has always been there for me, she has supported me mpaka hapa nilipofika and still she's supporting me huko nakuelekea. Mimi nakumbuka nimeanza kufanya mazoezi zamani sana, ilikuwa darasa la 4. Mzee alitupeleka wote mazoezi, lakini ndugu zangu waliacha, mimi nikaendelea. Tulienda kufanya martial art, tulikuwa tunafanya taekwondo kipindi hicho. Baada ya hapo nilijua umuhimu wa mazoezi kwenye maisha yangu ni upi, kwa hiyo nikaendelea kujikita kwenye mazoezi. Na naweza kusema kilichonisukuma mimi kuwa fitness trainer, kwanza ni vitu viwili. Cha kwanza ni walimu wangu. Hapa namuongelea Mudi ama Train with Mudi na Deus. Hao ni watu ambao walikuwa wananitrain kuanzia mimi nakuwa, na wenyewe pia waliona uwezo wangu mimi katika kujifunza na kuelewa vitu, wakanipush na wakanijaribu kunishauri kuingia katika training. Kingine naweza kusema ni kubadilisha tu game, kujaribu kubadilisha game, kwa sababu watu wanafanya vitu kizamani sasa hivi zaidi sana. Kwa mfano mimi sasa hivi nafundisha martial art au boxing, kickboxing and all that, mixed martial art. Lakini sasa hivi najitahidi kufanya classes zangu ziwe international. Yaani kitu ambacho unakifanya sasa hivi wewe kama ukifanya Arusha au Dar au wapi, uweze kwenda kukifanya nchi zingine na kikawa hivyo hivyo, yani kusiwe na zile marekebisho, tusiwe tunafanya ngumi ya zamani, tufanye ngumi ambayo ni kidogo international, ambayo unaweza kufanya sehemu nyingine yoyote. Naweza kusema hizo ndo sababu kuu ambazo zimenifanya mimi, zimenisukuma mimi kuingia kwenye game ya kutrain. Ni kitu gani Quintine anafanya nje ya training? Kiufupi ni kwamba watu wanatakiwa wajue mimi mbali na kuwa mwalimu wa mazoezi, I'm an actor. Survivor 19 wanaweza wakaangalia wakaona uwezo wangu wa kuact. Alafu pia mimi ni muuza mashati and I'm working on my own brand ambayo itaitwa Quintine Menswear Good Man Season. Nauza mashati, t-shirts and all that, na watu wa expect vitu vizuri sana. Tunauza classic mitumba, genuine shirts and t-shirts. Na pia I'm looking forward, kwa sababu sasa hivi nimemaliza chuo juzi tu, I'm looking forward to pursue some other activities kama ni za kitaaluma za serikali au vipi, Mwenyezi Mungu atakapojalia hivyo hivyo. Lakini sio tu training tunafanya, kuna vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia na taratibu taratibu tu tunavifanya. Idea Survivor 19 bana. Da. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa mimi, my brother Skrilla, JJ, Roy na Frank Sam, tulikuwa tumekaa tumekutana gym pale. Kwa tunaongelea swala la kutengeneza short clip ambazo tunaweza tukazishare kwa watu zinazohusu, I mean, fighting scenes and all that. Sababu tuliona tunafanya mazoezi sana, lakini mwisho wa siku hatufanyi kitu ambacho watu wanaweza wakakipokea au kikawa entertain watu au kikawafundisha watu. Kwa baada ile siku tulifikiria kwamba tunaweza tukatengeneza short films au short clips kama za dakika 5 10, afu tukawa tuna share, watu wanaona, wanakuwa entertained ama wanajifunza. Lakini baada ya hapo nakumbuka my brother Berry alinitext akaniambia tukutane tane tukae kikao. Tulikaa kikao mimi, Berry na ABD wa Mbelele, kina Frank, tukaona kwa nini tusifanye kitu kikubwa, kwa nini tusifikirie labda tufanye maybe a short series and all that. Kipindi nakumbuka Women ndio ilikuwa inatengenezwa. Kwa hiyo tulipokaa chini tukafikiria, tukaona tunaweza tukafanya, tukajiorganize machalio Arusha wengi tu, tukajiorganize karibia wote, kina Ederi, kina nani, chali yangu mmoja akaandika script, anaitwa JJ, akaandika script. Frank J akananili, akaipitia ile script, akaitengeneza, akaweka marekebisho, tukaanza kushoot. Na tumeanza kushoot aliyakuwa hakuna mtu alikuwa anajua kitu anachokifanya. Yaani imekuja tu kama tu trial, lakini trial ambayo tulikuwa tunaifanya, I say hatukutegemea kufikia hapo tulipofikia kwa kweli. Na tukio lililowahi kutokea likanifurahisha au kunihuzunisha wakati nafanya Survival 19, hapo naomba niongelee katika upande wa kunifurahisha. Kwanza wakati tunafikiria kufanya hiyo movie, hamna mtu ambaye tumefanya naye Survival 19 alishawahi kufanya movie. Yaani watu wote they were new to the game. Na wakati tunawafuata watu kuwapa kwamba say tunataka kufanya 1 2 3 4 5, unajua wewe mwenyewe kama hujawahi kufanya kitu chochote ukamfuata mtu ukamwomba akusaidie kufanya kitu inakuwa ni ngumu sana. Lakini kwangu haikuwa ngumu sasa. Yaani watu wote, my friends, my brothers ambao walikuwa wamenisurround, niliwafikishia hii taarifa, wote waliichukulia poa kabisa. Na baada ya hapo tukaingia kwenye kazi, tukafanya kazi vizuri. Yaani the support that I had kipindi nafanya Survival 19 ilikuwa poa kichizi yani. Na baada ya hapo pia Survival 19 baada ya kutoka imepokelewa vizuri kinoma, kwa sababu nakumbuka tumefanya interview kama hii ni interview ya tatu tunafanya kwa sababu ya Survival 19. Tulishafanya interview DSTV, Maisha Magic Bongo, tukafanya interview AD Media, tukafanya na sasa hivi ni interview ya tatu tunafanya. Kwa hiyo yani naweza kusema tukio ambalo limenifurahisha sana na ambalo mpaka kesho nikilifikiria linanipush mimi kuangalia namna ya kumalizia Survival 19 mimi na wenzangu ni hiyo support tuliyopata Arusha na nje ya Arusha. Mazoezi yana, yani umuhimu wa mazoezi ni mrefu sana, siwezi nikaongelea yote, lakini naweza nikazungumza kwa ufupi tu, yani kwamba mimi nitamshauri mtu kuingia kwenye mazoezi kwa sababu huyo mtu anatakiwa afanye mazoezi kwa ajili ya kuangalia afya yake kwanza. Unajua ukifanya mazoezi inatuepusha na magonjwa, na siku hizi tunaambiwa bana, daktari wa kweli ni wewe mwenyewe, yani kuanzia the way unavyokula, unavyokunywa na mazoezi. Yani mtu anayekula vizuri, anayekunywa maji vizuri, au anayekunywa vitu ambavyo vinahitajika vizuri, juices, fresh juice and all that, na anafanya mazoezi, ukiangalia yani exposure yake kwenye magonjwa ni ndogo sana compare na mtu ambaye anafanya vitu ambavyo haviendani na hivyo. Na pia mazoezi yanapunguza sana stress hormones. Unajua siku hizi watu wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa msongo wa mawazo, wanapata depressions, mwisho wa siku anapelekea wao kujiua, wengine wanajinyonga, unasikia watu wanajinyonga kwa sababu ya hili na hili. Lakini ukitaka kujiondoa katika hilo inabidi ujiingize katika mazoezi na kuwa rahisi zaidi. Alafu pia mazoezi yanasaidia katika activeness of the brain, the way you think. Mambo ambayo I mean unafikiriaje mambo ambayo yanakusaidia katika maisha yako na ukaondoa mambo ambayo mengi hayana msaada katika maisha yako. Tunaongelea unapokuwa unajiamini kama confidence and all that na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anayefanya mazoezi, yani mimi sasa hivi ninavyojiamini ni tofauti kabisa na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Sababu mimi naweza nikasema najua ni jinsi gani au mwili wangu una nguvu kiasi gani. Nimeshawahi kufanya mapigano ulingoni. Kumbuka pambano langu la kwanza ilikuwa ni kama sikosei 2012. Nilipigana Triple A pale. Familia yangu ilikuja, baba yangu, wadogo zangu walikuja kuniangalia, lakini too bad sikushinda, nilipigwa knockout nakumbuka. Lakini it's not always about winning or losing. Unajua ukisha participate ama ukishaingia kwenye mashindano tayari tunasema wewe ni mshindi. Na pambano la pili nakumbuka nilifanya nilipomaliza form 4 nilifanya, ilikuwa ni pambano la kuchagua top 15 wa timu ya taifa. Nilikuwa na mwanangu Kelvin King Kevo, tulipigana pale Njiro Complex na tulichaguliwa wote kuingia kwenye top 15 ya timu ya taifa, but too bad tukaendelea kwa sababu taratibu za mbele ambazo nilihitajika kuingia katika hizo taratibu ziliingiliana au ziliambatana na taratibu zangu za kielimu. Kwa hiyo sikuenda, ikabidi niende shule nikaendelee na masomo.